Spika, ninataka tu kuweka sawa rekodi ya bunge lako kwa sababu juzi wakati waheshimiwa mawaziri wanajumuisha na Mheshimiwa AG alipewa nafasi pia naye ya kutoa mchango wake, na ninaomba kurifaa sehemu ambayo alikwenda. Nina document hapa, nitaomba niisome wakati ninajaribu kujenga hoja yangu. Mheshimiwa Spika, AG alipopewa nafasi ya kutoa maoni yake, sina uhakika kama ni makusudi kabisa au kuna mtu alimwagiza aamue kulidanganya bunge lako. Wakati anatoa taarifa yake, naomba kuisoma, alisema kwamba pamoja na marekebisho yatakayoletwa na serikali kuchangia hasa zaidi kwenye hii sheria inayohusiana na masuala ya korosho, kwamba hukumu iliyotolewa na Mahakama Kuu mwaka 2000 mwezi Desemba ilisema kwamba pesa zile ambazo serikali imekuwa ikikata kwa maana ya export levy ilikuwa ni mali ya serikali, mali ya umma. Alisoma tu baadhi ya vifungu ambavyo yeye AG kwa malengo yake mwenyewe alikuwa anavitaka, lakini hata hivyo kimsingi ukienda kusoma kwenye ile hukumu ukurasa wa 17 ambayo ninayo hapa na ninaomba niisome ili kuweka rekodi sawa, tuone ni kwa namna gani AG alikuwa ameamua kulidanganya bunge lako, na niliomba hapa mwongozo, bahati mbaya sikupata ile nafasi, ili kiti chako kiweze kufanya maamuzi juu ya jambo hili. Sehemu ya hukumu inasema hivi: in view of the above, we are satisfied that the trial judge rightly held that there was no agency relationship between the parties. We are furthermore satisfied that since the cashew nut export levy was not a tax, and as the government or tax authority did not legislate for such tax at all, there was also no agency relationship between the government and the appellant. Whatever the case, the cashew nut export levy money was not revenue from the taxation, so it was not and is not government revenue. Ordinarily, the money would belong to the cashew nut farmers. In the light of the above, the appeal is lacking the merit. We accordingly dismiss with cost. Sasa Mheshimiwa AG aliposimama alisema kwamba hizo pesa zote ni mali ya serikali, asilimia 35 na asilimia 65.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Cecil,
Mheshimiwa Spika,
ndio Mheshimiwa Ole Nasha.
nataka nimpe Mheshimiwa Cecil taarifa kwa sababu anatoa maelezo kuhusu hukumu ambayo sio yenyewe yaliyosemwa. Katika sheria, uamuzi kawaida ukifanywa na mahakama kuna kitu kinaitwa obiter dictum na kuna kitu kinaitwa dictum. Sasa yeye alichokuwa anasoma ni kitu kinachoitwa obiter dictum. Obiter dictum ni pale jaji anapoamua kuzungumza by the way, lakini dictum ni kile ambacho ndio msingi wa maamuzi. Sasa kwenye kesi ambaye anasoma, ambayo actually ni mahakama ya rufaa, sio ya mahakama kuu, msingi au uamuzi wenyewe uko kwenye paragraph ya mwisho ambaye amesema, ile inasema in the light of the above the appeal is lacking in merit, we accordingly dismiss the appeal. Maana yake nini? Kilichoenda mahakamani ilikuwa ni kuchallenge uamuzi wa mahakama kuu ambayo nataka nimpe taarifa, ni taarifa.
Naomba tuheshimiane na tusikilizane sana, kwa sababu hizi vurugu vurugu ambazo hazina maana hazisaidii. Sisi ni bunge, hatuwezi kulazimisha vitu ambavyo havipo. Tupeane taarifa. Kwa hiyo mwacheni waziri atoe taarifa.
Kilichoenda mahakamani ni kwamba Cashew Nut Board of Tanzania haikuridhika na uamuzi wa mahakama kuu ambao uamuzi ule pamoja na mambo mengine katika peji ya 11 ile imesema the whole 3% export levy is a public fund Collected under the statute. Therefore, it remains to be the property of the government. The defendant as a public body is collecting the levy on behalf of the government. Pamoja na mambo mengine. Sasa ndio bodi ikaenda mahakamani kuchallenge. Sasa uamuzi wa mahakama ya rufaa umedismiss iye rufaa, maana yake nini? Imeuphold uamuzi wa mahakama kuu ambayo ndio. Kwa hiyo alichofanya jaji, taarifa ni kwamba kwenye mahakama ya rufaa yale aliyokuwa anasoma ni mazungumzo ya by the way, sio basis ya decision, ni obiter dictum. Dictum ni kwamba kesi imekuwa dismissed, kwa hiyo uamuzi wa mahakama kuu ndio unasimama. Kwa hiyo uamuzi wa kisheria wa mahakama ni huo unaosema kwamba ile 3% ni public fund na ni mali ya serikali. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa ZITTO, unajua kabisa taarifa juu ya taarifa haikubaliki.
Taarifa kwa Mwambe. Mheshimiwa Spika,
Hapa sio utaratibu Mheshimiwa ZITTO. Lazima nimrudishie aliyepewa taarifa ili kama anaipokea, kama anaendelea. Mheshimiwa Mwambe, taarifa umepewa hiyo.
Mheshimiwa Spika, mimi taarifa hiyo sipokei na nina hiyo kesi hii mbele yako, ninaiweka hapo kwa maana ya serikali ichukue, lakini wakati huo huo fuatilia kwenye Hansard maneno ambayo aliongea AG na niliyoyasema mimi, na mimi nilikuwa nataka kusema kuhusu jambo hili.
Wahudumu naomba mchukue hiyo nakala tuone.
Kwa hiyo ninaomba hii taarifa ikae hapo mezani kwako, ambayo ndio hukumu hiyo tunayoongelea sisi.
Hukumu unayoongelea ni ya mahakama ipi?
Hukumu hii hapa
taarifa Mheshimiwa Spika.
Ngoja, ngoja kidogo.
Nataka nimpe taarifa Mwambe.
Maka hajatufafanulia hata anachokiongea ni kipi kwanza kidogo.
Hapo hapo.
Mheshimiwa Mwambe, hiyo taarifa, hiyo hukumu yako unayosoma ni ya mahakama kuu, ni ya mahakama rufaa?
Ni mahakama ya rufaa, Mheshimiwa Spika. Ni mahakama ya rufaa. Wakati huo naomba uangalie pia na muda wangu kwa sababu usije ukatumika vibaya na watu kama daktari.
Swala la muda wala usinikumbushe, hilo ni kazi yetu.
Asante.
Mpe tu huyo bwana nakala basi ailete. Haya Mheshimiwa ZITTO.
Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa Mheshimiwa Mwambe kwamba hukumu aliyoisema na maneno aliyozungumza kuhusiana na maelezo ya mwanasheria mkuu wa serikali ni maelezo sahihi. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, hukumu ni ya mwaka 2001 na parties zilizokuwa zinahusika na kesi ni mfuko wa korosho na bodi ya korosho, sio mfuko wa korosho na serikali. Na kutokana na hukumu hiyo ya mahakama ya rufaa, ndio maana bunge lako tukufu lilikaa kurekebisha matatizo yale na kutunga kifungu cha 17A ili kutekeleza amri ya mahakama. Na Mheshimiwa Spika,
Mbona hayo unayoyasema Mwambe hajasema? Sasa taarifa ipi unampa?
naomba nimalize Mheshimiwa Spika.
Unamsahihisha Mwambe wapi hiyo taarifa yako?
Naomba nimalizie.
Haya, dakika moja.
Na napenda kumalizia Mheshimiwa Spika kwa kusema mwanasheria mkuu wa serikali alimislead bunge kwa kusoma kesi ambaye hahusiani. Mpe charges mwanasheria mkuu wa serikali kwa mujibu wa sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge kwa kulipotosha bunge maksudi na aadhibiwe kwa makosa hayo.
Mheshimiwa Mwambe, hiyo ni taarifa yako, sio kwangu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nishukuru.
Endelea bwana, dakika zako tunazitunza hapa.
Asante. Mheshimiwa Spika, kwanza nishukuru sana. Taarifa ya Mheshimiwa ZITTO ninaipokea na huko ndiko nilikokuwa ninaelekea, na ndio maana nilisema kwamba Mheshimiwa Attorney General amelidanganya bunge lako. Sasa kwa sababu Mheshimiwa ZITTO amemaliza hili na ameliweka sawa, ninaomba hiyo taarifa yake pia iwe kama sehemu ya mchango wangu. Baada ya kusema hayo machache, sasa nataka nirudi. Mheshimiwa Spika, panapokuwa na nia mbaya, hata wale walioagizwa kwenye kutekeleza hiyo nia mbaya na wenyewe wana tendency ya kufanya contradictions. Wakati tunachangia humu ndani na Mheshimiwa Attorney General akatoa maelezo yake akisema kwamba hili jambo aliko kisheria, hii pesa ilikuwa ya serikali, lakini hizo hukumu zinaonyesha kwamba pesa hii ilikuwa ni mali ya wakulima. Kamati pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumemsikia naye Mama Ghasia anasema kwamba anaishauri serikali, anamshauri waziri waitishe tena kile kikao cha wadau ili waweze kukubaliana namna bora ya kutumia hizi pesa na kuzirudisha kule chini.
Taarifa Mheshimiwa.
Taarifa Mheshimiwa Mwambe, unamwekea maneno Mheshimiwa Hawa.
Mheshimiwa, kwa kweli naomba kumpa taarifa, hayo anayoyasema ni ya kwake. Ushauri wetu wa kamati unaonekana vizuri kabisa kwenye taarifa yetu. Kwa naomba nisiwe sehemu ya hiyo taarifa yake.
Mheshimiwa Mwambe, usiwawekee watu maneno midomoni bwana.
Asante, mimi nashukuru kwa sababu mama naye athari za hili masuala ya korosho anayafahamu, tutajadili wenyewe tutakapokutana nje, lakini natambua tu taarifa ya kamati na yenyewe inapendekeza kwamba serikali ikatafakari upya namna ya hili jambo, kwa sababu pia mwisho wa siku kuna haja ya kwenda kukutana na wadau na kufanya majadiliano na kuona namna bora ya kuzitumia pesa hizi. Sasa pale serikali ilipoamua kutaka kuondoa hili swala mbele ya bunge yako hapa, ukisikiliza taarifa ya Attorney General ni taarifa tofauti kabisa na tuliyopata tukiwa ndani ya kamati, taarifa ambayo ilitolewa na PST. Mheshimiwa huyu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha wakati anatoa taarifa yake anasema kwamba serikali imeamua kucontrol hizi pesa kwa sababu kuna ubadhirifu mkubwa ambao umekuwa ukifanyika hizi pesa zinapopelekwa kule chini. Sasa swali linakuja, kwa nini wakulima wote wa korosho waadhibiwe kwa sababu tu ya ubadhirifu wa watu wachache? Na anasema ameagizwa Attorney General, ameagizwa CAG kwenda kufanya ukaguzi wa hesabu za korosho, imeonekana kule ndani kuna madudu, amemwagiza zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tatu. Sasa serikali ina mkono mrefu na tumekuwa tukiambiana hapa kila mara, kama kweli serikali ina mkono mrefu ikachukua hatua. Tumeona mabadiliko ya bodi yamefanyika mara mbili.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, bodi wamebadilisha mara mbili uongozi, watendaji wa bodi wameondolewa mara mbili, lakini mwenyekiti wa bodi hii anayesimamia masuala haya yote.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Kwa hiyo nataka niseme kwamba serikali kama wana nia ya kuchukua hii pesa, basi pafanyike majadiliano, kwa sababu kwenye taarifa ya CAG inaonyesha wazi kabisa na anadiriki kusema kuna ubadhirifu umekuwa ukifanyika, ndio maana serikali ikaamua kuchukua mfuko, na Mheshimiwa Katibu Mkuu amekiri hiyo mbele ya kamati. Sasa tunajiuliza sisi, kwa nini hatua tu zisichukuliwe kutokana na ripoti ya CAG, badala yake serikali inaamua kufuta mfuko mzima? Tumeona baadhi ya maeneo, kuna kesi hapa mheshimiwa, 1.5 trillion imepotea pesa ya serikali, wanasema kwamba haijulikani namna ilivyotumika. Lakini pia tumeona kuna wizara nyingi zimepata hati chafu, mbona hizi wizara hazifutwi? Inakuwaje sasa mfuko wa korosho wanasema kuna matumizi mabaya, matokeo yake wanafuta mfuko mzima na wanakwenda kudhoofisha kwa wazalishaji wa korosho. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe tu, pamoja na serikali kuamua kufanya ubabe, kung'ang'ania hii hoja, wanasema wao hawataki kubadilika, na ndio inavyoonekana, kwa sababu waziri Mpango mara nyingi, hata Mheshimiwa Nape alipotoa hoja yake aliitwa mbele ya kamati aje kutoa maelezo, kwa nini hii pesa haipelekwi. Matokeo yake waziri hakuja pale, hakuna kilichoeleweka. Na wewe mwenyewe Spika ulitoa hapa maelekezo kwamba watu wakakae, na uliongea kwa masikitiko makubwa kabisa Mheshimiwa Spika kwamba hili jambo linavyofanyika si haki, kwa sababu zao limekuwa likikua pamoja na mapungufu yaliyopo. Sasa tunaomba serikali ijaribu kufikiria tena upya. Hata hivyo, hizi sheria sio retrospective. Sheria hii inaanza tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka huu. Mpaka sasa hivi wakulima wa korosho kutokana na sheria wanaokuja kufuta sasa kwa makusudi ili kuhalalisha kuchukua hiyo pesa, bado ile pesa nyingine kule haijapelekwa. Sasa inakuwaje hawataki kulipa deni la zamani, halionekani kwenye bajeti iliyopita. Leo wanataka kufuta sheria na kuhalalisha ile pesa iweze kwenda kwenye mfuko mkuu wa serikali. Lakini Mheshimiwa Spika, pia ukienda kwenye maombi yangu ya kutaka kubadilisha baadhi ya hizi sheria, nimeomba pia kuhusu sheria ya masuala ya mfuko mmoja namba 348. Hata hivyo wenyewe jinsi ilivyokaa, ukiangalia ile sheria mwenyekiti, ni kwenda kuziua halmashauri zetu. Tunaposema mapato ya halmashauri yaende akasaidia halmashauri, hii kazi ya D by D imefanyika kwa muda mrefu sana na serikali hii, miaka 5, miaka 10 yote iliyopita hiyo kazi ilikuwa inafanyika. Leo hii serikali hii adhimu tunayosema inajali wajonge, inapenda kugatua madaraka, kila mtu aweze kufanya katika sehemu yake, inarudi tena na hii sheria, wanataka kuondoa hichi kipengele, pesa zote zikusanywe ziende kwenye mfuko mkuu. Hii haitaweza kusaidia halmashauri. Watakapoondoa hizi pesa, tafsiri yake shughuli za halmashauri zitakwama. Na sasa hivi majimbo yameonekana na pesa nyingi kuliko halmashauri zetu, kwa sababu pesa za majimbo zinakwenda moja kwa moja kwa wabunge kwa ajili ya kufanya kazi, lakini pesa za halmashauri zina mlolongo mrefu wa kuzipata. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ukirudi huko chini kwenye halmashauri zetu, wakurugenzi wanalalamika, wakuu wa idara wanalalamika, hakuna pesa. Lakini bado serikali hata kile kidogo ambacho kilikuwa kinabakia kule na chenyewe wanakihitaji, wanataka sasa kukiweka kwenye mfuko wa pamoja. Process ya matumizi kwenye mfuko wa pamoja ni ndefu sana, mambo mengi yatakwama. Uzalendo sio kukusanya kila kitu pamoja.
Kuna sehemu tulisema sisi, unapoamua kuwa mzalendo, hakikisha unachokifanya leo kitawasaidia na wazalendo wenzio wanaokuja au watu wengine ambao hawana nia njema. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe tu kuunga mkono hotuba iliyosomwa hapo mbele na kamati ya bajeti na kwamba mambo haya yakafanyiwe kazi ili tuweze kwa hakika kabisa kuliboresha taifa letu, kuweza kuleta mambo mazuri. Asante sana kwa kunipa nafasi.